Unatumia mpaka maisha yako yote ya kukaa duniani mpaka ufe tuseme. Na imekuwa ikiingiza gharama kubwa serikali. Moja, nilikuwa nazungumza na taasisi ya bima ya afya, wamekuwa na mzigo mkubwa, gharama kubwa hadi mfuko unateteleka kwa sababu ya unasheki, unatingishika kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza.
Unacheza.
Maana inakuwa yule lazima aende hospitali kila siku au kila mwezi.
Ndio maana nasema kama
Kwa hiyo imekuwa ni gharama. Magonjwa yasiyoambukiza maana yake ni yanatokana na mtindo tu wa maisha, sio?
maisha na labda kurithi vitu kama hivyo.
Maana pressure, sukari, kurithi, lakini asilimia kubwa ni mtindo wa maisha.
Yeah.
Lakini nimegundua nyie, kwa mfano nilivyoisoma hii A4A9, hayo pia matatizo kama hayo inasaidia kwa kiasi kikubwa. Maana naona kama ingekuwa kwenye mifumo hapa, hii hasara inayoingia serikali kwa kutibia watu mzigo mkubwa wa magonjwa yasiyoambukiza, maana yake ingesaidia sana.
Yani ni moja ya suluhisho. Ni moja ya suluhisho. Ndio maana ukitizama kwa upana barua niliyomwandikia rais, kama ataipata na ataisoma kwa utulivu, kama atapata nafasi hiyo, anaweza akatoa ushauri mzuri ukawa ni faida. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kutoa nafasi kwa wavumbuzi, kutoa nafasi kwenye dawa zao, kuwawezesha ili waweze kuwafikia binadamu wenzao kwa utaratibu mzuri, ili watu wanufaike kutokana na mali asili yao iliyokuwa ndani ya taifa lao. Kusiwe na mtu tu anaweza akaibuka leo akatoa sheria hii, kesho akafanya hivi, kesho kutwa akafanya hivi. Ukitizama kwa kina, hakuna hii serikali hainufaiki, muhusika anufaiki, raia anufaiki.
Lakini wewe unaendelea kutoa ushauri kwenye ya wazi au kwa njia ya maandishi pale unapohitaji mabadiliko ya sheria. Kwa mfano, ulisha kushiriki ukatoa maoni yako kwenye labda tiba asili kupitia baraza au wizara,
Niliwahi kuitwa kwenye semina kama mbili, nikajaribu kueleza, lakini kuna kitu bado sielewi. Kila nikikaa nikitafakari sielewi. Kwa hiyo ninachokipata picha ni lugha ambayo nahisi nikiisema inakuwa sio lugha nzuri. Kwa hiyo inabidi kunyamaza. Ndio maana nikaona bora nimwandikie mkuu wa nchi. Kuna maeneo inaonekana mtu fulani hatakiwi kufika,
yaani unawekewa vizuizi.
viziwizi usifiki, pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, na kinachofanyika ni mafanikio kwa taifa na kwa wahusika wote. Leo ukienda kwa mfano, leo watu 7 niliokutana nao kwa watu 10, watu 7 wote wamesoma mstari mmoja. Kwa hiyo tunachoweza kusema kumbe kuna dalili inaweza ikaleta tija kwenye taifa. Kwa nini watu fulani hawataki hili na ni kwa faida gani? Kwa hiyo ukitizama kwa upana unaweza ukaona vitu vingi sana. Lakini ukimweleza mkuu wa nchi, kwa sababu yeye kila mtu ni wa kwake na lengo lake ni kulivusha taifa lifike sehemu salama, ndio maana anaweza akawa na mtazamo chanya tofauti na hawa watu ambao tofauti, yani mtazamo wake na hawa, au anaweza kumwambia jamani, kwa sasa tulipofika, hebu tufanye 1 2 3, hawa wanufaike na taifa linufaike na watu wanufaike na waache. Watu wamechoka. Mtu anakuambia nimetumia dawa miaka 20 nimechoka na kukata tamaa, ni kwa sababu ya adhabu na kutokuwa uhuru. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kujenga uwezo wetu wa kutatua changamoto zetu zilizokuwa ndani ya taifa letu kwa ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu la Afrika. Naam.
Muda umeenda, lakini ningetaka na simu. Kama tutapata simu chache hapa hata mbili hivi, 0735300304. Unaweza kunipigia ili kuweza kupata maoni mawili matatu, ingawa muda nao umekimbia, kwa sababu nilikuwa namsikiliza mtaalamu hapa mvumbuzi wa 4A9. Nimesoma barua yake mwenyewe nikasisimka kidogo, nikasema ngoja tuzungumze tuone kuna nini hapo kati yako. Kwa hiyo unaweza ukatupigia pia, unaweza ukamuuliza swali lolote kama unalo na maoni vile vile. Bwana Twalib Msigwa hapa, mvumbuzi wa 4A9. Wakati tunasubiri, maanake tumezungumza vitu hapa, bado na hamu kubwa kutaka kujua.
Naam.
Umesema ni mambo mangapi kwenye ile barua? Umesema kwanza ada ziondolewe, ni mambo makubwa uliyotaka ya msingi. Alafu jambo la pili,
Msingi hasa kwanza ni sera.
Sera la pili.
Nafikiri ni sera, maana sera inaweza ikawa imeondoa kitandawili vingi ambavyo vipo ambavyo tunavidhania.
Sera vyote
Sera ikaviondoa, sera ikaweka uwazi na upana, watu wakawa rafiki. Lakini pili, hizi ada na hizi ada, kuna watu wengine kipato chao sio rafiki, lakini ana kitu kizuri katika kichwa chake. Tuweze kumwezesha na yeye apate fursa ya kusaidia taifa lake, kwa maana ya aweze kupata urahisi wa kupima, aweze kupata urahisi wa kuitangaza taaluma yake, kipaji chake, ili watu wanufaike na nchi inufaike juu ya jambo hilo. Lakini kitu kingine, asiwe fulani tu ndio ana uwezo wa kutafsiri au wa kutangaza tafiti ya mtu mwingine. Hapana. Yaani kuwe kuna itengenezwe mfumo, mtu akifikia uwezo fulani au watu fulani, basi au atambulishwe kuwa huyu au tatizo hili huyu anaweza akawa ni msaada katika taifa lake. Yeah.
Okay. Haya. Bwana, kutokana na muda nao unatuma, labda tusaidie kitu kimoja. Kwa mfano, wewe ukipata nafasi ya kuonana na waziri, inawezekana rais barua sawa, lakini waziri mwenye dhamana, unadhani haitatosha kufikisha ujumbe wako? Achana na huku chini ulikopita, labda hapo.
Waziri ndio muhusika, ndio muasisi wa dhamana wa dhamana hiyo ya Wizara ya Afya. Mi naamini anaweza akatosha, lakini atatosha zaidi rais wa nchi.
Okay.
Atatosha zaidi rais wa nchi. Anaweza akatosha, lakini atatosha zaidi rais wa nchi, kwa sababu unajua mambo mengine yanahitaji msukumo. Unajua msukumo kutoka juu ni una nguvu zaidi kuliko msukumo kutoka kati. Yote inawezekana.
Hebu tusaidie namba yako basi, inawezekana labda hata namba ya simu hii kama anatazama wadau make rais mkono mrefu, anawezekana na watu wake, basi ukapata
Mi namba yangu
namba ambayo unapatikana.
mi napatikana kwa namba mbili. Namba ya kwanza ni 0752 81 90 47. Ukinipigia au kuniandikia ujumbe naweza nikapatikana na nikaweza kujibu hilo. Lakini namba nyingine ni 0713 64 66 91. Unaweza ukanipata 0713 64 66 91.
Hiyo ya mwisho hiyo. Okay. Sawa, maki vitu vingine unaweza ukarahisisha hapa. Mheshimiwa Rais ni msikivu na anajali wana Tanzania, watu wake, wananchi wake.
No.
Anaweza mkawasiliana akajua namna ya kufikishia kwa watu wake. Manake yeye ni taasisi kubwa na watu wake.
Lazima.
Kwa hiyo kurahisisha ya mambo na likafika na ile haja yako, hamu yako ya kusaidia taifa ikafanikiwa. Mimi nikushukuru Bwana Msigwa.
Nami nikupongeze sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako.
Asante sana. Na endelea tu kuwasaidia Watanzania kwa sababu 4A9 unaendelea nayo na baraza imeitambua, unaendelea, Watanzania wanaendelea kuitumia.
Naendelea nayo.
Nikutakie kila la heri. Asante sana Bwana Msigwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Mtazamaji, kwa leo tuna la ziada, sema kweli. Muda nao umetupa mkono. Alhamisi ya leo Juni 22 mwaka 2023 nilikuwa na Bwana Twalib Msigwa, yeye mvumbuzi wa 4A9, lakini tukizungumzia tiba asili na umuhimu wake, basi tukiangazia huku inawezekana ikawa ni sehemu kipya, chanzo kipya cha mapato ya taifa, vitu kama hivyo, kuweka mifumo na kuangalia namna gani wataalamu sasa wahusike katika kulichakata hili. Mimi naitwa Salum Kambala, asante kwa wote walioshiriki Sema Kweli ya leo, na wewe uliotazama kipindi hiki cha Sema Kweli ya leo nikushukuru sana. Endelea kutazama filamu inayofuata kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.